Dada ni gani ya Lusa?
Nasikianga rada ni Yesu ski.
Ah, wewe kuenda huko na ujinga.
Acha hizo.
Haona ufala mingi wewe. Na nakwambia ngadeli hausikii.
Mia
Yaani wewe nisipokutafuta huwezi kamboka.
si ndio huyu mimi. Kwani umenitafuta nini?
Ai wewe kwani jana juzi ulikuwa wapi? Jana ulikuwa wapi?
Kwani huku nicheki nini? Wewe ni kama umeanza ku daydream sasa Ombisa.
Acha kunipima. Wewe day last nimekuwa hapa na Mavoko kwa hii forest. Kwani tena wewe unataka kuniambia siku hizi wewe ni Mavoko nini?
Ombisa umeanza ku daydream Ombisa.
Unataka nianze ku day night?
Wewe umeanza ku daydream.
Hebu niambie kuhusu day dream.
Hebu tingiza hivi brain. Hebu tingiza hivi muahedi.
Cheki, acha kunipima, sawa? Kuna masaa ya kupimana.
Hebu hai, kwanza nakushow we. Hiyo siku yenye sikuwa.
Ulikuwa maandamano nini?
Wow! Maandamano noma.
Acha hizo, unajua si mimi na Mavoko tulikuwa tunajua ulibaki kwa hiyo maandamano.
Ndio maana nilipigwa dimanga juu yenu.
Acha hizo ladies, tulikuwa tunajua umekufa, umekufia kwa maandamano wala hicho.
Hiyo dimanga ni hiyo mdomo yenyu.
Ah.
Unaona hiyo dimanga? Hiyo dimanga ni mdomo yenyu walai.
I know sijali. Jodi naona umeenda bado umerudi bila alama na bado kesho pia ni maandamano 7/7.
7-7. Sasa unajua shida ni gani? Huko sasa unaweza fikiria ni 420.
Ah, 420 ujinga. Wewe unaniambia nini?
Nakwambia huko matia gas zinaachiliwa.
Oh, unalia design zinanyambishwa.
Unaweza fikiria ni kifombao.
Unalia ni mchana lakini jioni kama usiku.
Ai, unatembea kwa mist. Najua imewaka. Wewe unasema nini wewe?
Wewe kwani ulikuwa area gani? Nilikuwa town hata tukugongana na wewe.
Kwenda uko tao na Mavoko, uko huku kwa msitu na Mavoko, kwani rada?
Wewe umbwa, wewe si unajua inafaa jua inafaa tunakaa tunatafuta do.
Nimekushaona daydream. Hebu tingiza hivi wahedi.
Haona nipima.
Ai, wewe una dream bro.
Acha kunidabu Alusa bana.
Ai, hebu tingiza tu hivi wa mhedi.
Cheki rada ni gani? Unajua kuna nini morio fulani Mavoko alipatana na yeye kwa maandamano na alituletea mtu nini?
Rada.
Alituletea mtu hijo na huku kuwa.
Then na by that, unajua ile deal fulani ya Samantha ile watoto za umbili. Unaikumbuka?
Aona kuanga muongo. Deal gani ya tao mbili tena?
Ukumbuki ile kuna time alisema anadai watu karibu lori mbili.
Samantha. Ayo unaonaje? Wewe tutakuwa tunapigia madam mboka hii design jo na hata jo doni ile ile. Wewe unaonaje? Pesa yetu inafaa pia inaongezwa this time round.
Inabidi tumemquit kiasi.
Eh? Ama unaonaje?
Juu pia yeye usipoona una ametutupa.
Ah, Samantha pia siku hizi ametutupa. Ama unaona ai.
Siku hizi anadai tumlambe. Sijui shida yake ni gani.
Wewe unasikia alipata chali.
Aya, ndio maana. Ndio maana.
Nasikia Samantha mpata mshikaji bana. Eh?
Na sasa ni
Ndio maana ametusundia hivyo.
yeye alikati yo mshikaji ama ni mshikaji alimsuka? Kwa unaona aje hapo Ombisa?
I mean, unaona mshikaji ana rada. Huyo mshikaji ni venye ajui anaishi na sheto. Na unasikia huyo mshikaji anatoshana na wewe.
Acha hizo.
Haya haya, kijana mdogo kaa wewe nakwambia.
Ai.
Eh?
Nikaa unadai kutengeneza beef kati yangu na Dosi.
Wala sidai kutengeneza. Unasikia kwanza rada ni gani? Wewe unasikia huyo ni ukachi wake na atakuwa anatupanga shughuli.
Bas. Sasa unaona huyo?
Eh?
Huyo amalizi wiki mbili. Unaona kusho huyo?
Ai.
Huyo mimi nda makonja.
Acha hizo.
Ai, anaingiaje kwa mbeibe wa mine? Ajui pia mimi udai Samantha nini?
Unadaingi Samantha. Ai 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 ai.
Ai, sijai kupeleka na rada Ombisa.
Kumaanisha nimpigie Saidi mwambie.
Zizi, usimdungie. Ai, sasa mbona unadai kumdungia?
Ai, kwani uko 50-50?
Pale lazima ukuwe chwani chwani.
Acha hizo bana. Nilikwambia kitambo jo Samantha anakuanga single. Ona sasa yeye ashapata mshikaji. Sasa ampata mshikaji ndio unamdai.
Mimi nakushow.
Wewe kwanza hata sijaona demu yako, sijaona demu yako kutoka tujuane.
Wewe nishaiona wako.
Ai, si ndio, si nishaileta siulize Mavoko.
Mimi sijai mcheki. Yule ni Mavoko alimcheki. Unacheki? Mimi sijai mcheki.
Wewe demu yako ako wapi?
Mi wangu huwa naombewa na mtume.
Hakuna, wewe una demu.
Ai, mi wangu huombewa na mtume daily.
Hakuna, mgani, mgani.
Ule huwezi mcheki. Akiingia hapa, si wote tunahepa.
Ai, mbona hata tukiwa lap huko ile malap zetu hata jua nionyesha ati yetu twende hivi nikuoneshe mama. Ombisa huyu ndio mama.
Wazi. Unaona hiyo wiki mbili ikiisha?
Ai, hata wiki mbili gani?
Sutulie. Unaona hiyo wiki mbili ikiisha, nakupeleka uone mamazi.
Ai, si unipeleke kesho siku ya maandamano basi twende nimuone ndo twende maandamano.
Zi. Kwanza unaona stock. Inadai nibebe gunia kwa mgongo. Wewe tulia. Kwanza ni zoezi, tarudi mapenzi baadaye. Ama unaonaje?
Hakuna, ni kazi na mapenzi. Wewe unaniambia nini wewe?
Lakini hawezi fanya yangu.
Kwani pesa yako inaenda ngapi? Eh.
Hai. Usijali. Hapana jali. Cheki. Unajua sasa nimejenga kiapato.
Oi, oi, oi.
Unacheka na sasa nimejenga kiapato.
Apato gani? Wewe uko na apartment wewe?
Ai, sasa mimi narentisha ma BNB wewe.
Hii pesa kidogo hii ya kuua watu hapa unaweza jenga nayo apartment.
Mimi sasa nakodisha ki BNB.
Alusa, nilikwambia wacha mdomo mingi, wacha kazi ifanye mambo. Kuwa mtu wa action, wacha kuwa tu mtu wa una maneno ndo mtu wangu bana, punguza maneno.
Ndio cheki. Ndio maana sipendi kukwambia ma secret zangu.
Secret gani? Wewe uko na secret wewe?
Unacheki? Nakupiga riali, unanivunja tena roho. Unaona siwezi jenga kiapato nini?
Wewe sikuwa na apartment bana.
Achana na kiapartment. Mimi nakodisha sasa ki BNB.
Hata ile ungeniambia uko na plot huko Mukuru kwa Njenga, sasa unaniambia uko na apartment, apartment gani?
Yeah. Ai, niishi Mukuru, nijenge ploti Mukuru. Wewe acha bana. Cheki, ni ku explore. Nipe tu wiki mbili. Nikupeleke kwa msupa wa mine.
Awe kuenda msipo wako wa mawazo huyo, ona shinanga tu umeniambia.
Ai.
Ombisa, ngoja utaona msipo wangu. Ombisa. Oh.
Na mtume siku hizi ametulia.
Wacha propaganda. Unasikia kwanza sasa ndo mtume amekuja na ubaya, hata sijui radake ni gani.
Huyu mtume tutampigia plan gani? Juu akitoka huwezi jua kama kama.
Manze, alafu pia style yake ya kuingia John ya kuchanganya.
Bana, tungejua tu routes zake venye anaingia na venye anatoka manze. Umnia kushauri tungefaa tunashamnyuria.
Ama pia anakuanga na choche yake mahali tunaweza mpata akiwa ametulia.
Lazima tutaanza sasa investigation.
Naona anaweza kuwa anaishi wapi?
Huyo.
Juu kazi yake John kutokelezea mara kulost.
Ai, watu kao mimi naona nikaa wako chama moja na nani?
Na Samantha, si ndio?
Na Samantha.
Ama labda wanaweza kuwa anatupima.
Nikawa natupiga deal.
Ama walikuwa jeshi moja wakaona
Juu mimi nakushow, ushaisikia Samantha akibonga ya mtume?
amuongeleangi sana.
Ati hawezi fanya kitu, ati mtume ni bure.
Kumaanisha watu wawili walijuana kitambo.
Ati mtume ni bure, lakini mtume akitokea hawapiganangi dakika mbili kaja toroka.
Ah, huyo Samantha pia ni muoga. Kwanza inafaa this time round anatuongeza doma ama tuache hii kazi bana. Unaonaje Alusa?
Sasa tuache wapi? Twende mjengo nini?
Ai, mjengo mimi siwezi enda mjengo.
Alafu unatulia tu, una maintain.
Niache kazi rahisi kama hii niende mjengo.
Bas, sasa ndio nakwambia ni ku maintain tu, una check, una maintain. Sasa unajua ni aje? Tuki maintain, si ndio tunakuwa mabist huku.
Cheki, alafu unajua. Unacheki ile day fulani ulikuwa umeenda maandamano. Manze nilicheza flat.
Kwani rada umpea.
Sina kwambia Mavoko kuna boy alipatana naye maandamano.
Walai.
Huyo boy alituletea mtoi. Sasa unasikia bahati mbaya. Ah, manze usikii nilipigia Samantha. Nikamwambia tuko na mtoi. Wewe sikia hata ikumaliza hata wana hawa. Mtume alikama akachukua akaokoa mtoi.
Aya, mimi nakushow watu wana deal. Mbona umpigie Samantha, mtume atokee?
Na mbona tukiweka watoto kwa store wachukuliwangi?
Ai! Ombisa.
Sasa tunataka kwenda kuwauza, hesabu imeivana, biashara iko sawa, ndio mtume anatokea.
Na mbona si hatudedi? Lakini tukirecruit watu wana dedi Ombisa.
I know unajua ni Madam Samantha tuko chini ya protection yake.
Ai, Ombisa, wewe huoni hapa kuna kakitu Ombisa?
Wewe siki Madam Samantha alisema siku yenye hatamu watu kufe tunakufa. Sasa ni kama enda ameshikilia uhai yetu.
Alafu nadai kuquitwera. Aya, we quit. Mimi utanipata tu hapa nimeng'ethia tu.
Ai, usikue muoga, juu acha nikuambie, cheki Alusa very soon. Inafaa pia sisi tunaanza kampuni yetu. Hata sisi tumefanyia watu kazi.
Hatuwezi tukuletee mama wafuasi.
Sasa wewe unajua kama Samantha anakaa?
Mimi sijui.
Hadi mimi sijui. Mimi nasikia tu wewe simu imeingia, kidogo wewe ametokelezea.
Mimi nasikianga tu inaitangwaje? Hiyo nyumba yake ati makao ama anaitangaje?
Makao ama inaitwaje?
Venye anaiita.
Ai.
Mimi sijui kwake.
Manze mimi naona jo Madam Jo.
Na huyu jamaa mwenye unaniambia ni boyfriend yake umejuaje?
Eh?
Umejuaje amepata ki boyfriend?
Ai, wewe ni venye ameficha kwa kazi, si labda amepata boyfriend.
Unajua pia wewe pia unaweza kuwa umeanza kuwa mdaku Ombisa. Eh? Unajua nasikianga siku hizi warasta wanaanza kuwa wadaku.
Warasta za kuwa daku nini?
Sijui mbona. Mbona warasta mnaanza kuwa wadaku?
Mama za warasta ama warasta?
Mimi sasa sijui.
Acha kutupima.
Mimi sasa sijui ni mama ya mrasta ama ni mrasta.
Cheki rada ni gani? Wewe inafaa jo tushughulike venye manze jo mtume jo ataacha kutuharibia shughuli.
Na robot.
Robot yako. Robot yako.
Na si robot pia anaweza deal na mtume.
Aiona unaje? Unajua sasa shida ni moja. Na robot akiuliwa na sasa hatuna kitu ya kutupiga booster.
We, noma.
Unaona tunaweza mweka kwa wenyewe wenyewe jo itamletea shida.
Juu wenyewe ikiwa Samantha mwenyewe utoka Siaka.
Ana mimi naona siku hizi Samantha anatupima bana. Ana mzae pia. Mzae alituchocha, oh ndawaletea bibi yangu Na niliambia tu Madam Samantha hadi mimi kuambianga daily tumalize huyu mzae.
Bana,
Huyu mzae atakuja kutuharibia kazi hapa kwa hii forest.
Hebu sikia.
Mbona kudai tu madem zae? Na anajua bibi yake ni wife wa anatumia mtume.
Ama mzae
Umbisa.
ndio ama mzae ndiye ako na Samantha. Wewe unaonaje? Juu nakumbuka mzae alikuwa anatutishia tishia nini ai.
Walai.
Naenda kwa madam, naenda kwa madam. Huyu mzee anaweza kuwa anajua mali madam anaishi.
Lakini saa shida nilimfanya surgery. Unakumbuka nilimfanya surgery?
Ai, wewe kwani wewe umesahau Samantha ni nani? Samantha anaweza rudi, anaweza mrudishia ingine.
Na yangu mbona haijakuwa ndogo? Bado haijakuwa na kushow siku hizi nakwambia na wewe kwanza nafaa nijue bibi yako. Nikae tu na yeye siku mbili, uone akikutoroka.
Anatoroka kwa nini?
Ai, try. Hebu mlete.
Anatoroka nini?
Mlete. Mimi nakushow.
Unalia ukikana bibi yangu siku mbili anakuwa IDP.
Hadi si siku mingi.
Ama mimi ndio nakuwa IDP.
Siku mbili. Siku mbili.
Uko na ujinga.
Ai, ule mdem si wako. Si mimi nakushow mbisa.
Wewe nimekuambia nioneshe kwanza mtu wako ndo tuongee hapo story za watu. Wewe nyamaza. Ulikuwa wapi nikileta mali trade hapa ndani ya hii forest?
Ai. Gani ule alikuwa chizi.
Ai, ni fala. Chizi.
Ule alikuwa chizi hadi Slim alidai kumrape.
Cheki si huyo.
Ai, mimi
Ule mwenye alikamna mtoi.
najua demu wako ni chizi.
Wewe ni fala ya kawaida.
Ule chizi fulani Mavoko alidedi juu yake. Wewe unajidai.
Huyo tulipatana naye kwa forest, achana na huyo chizi. Mimi nakwambia kuna mwingine.
Ai.
Ule mwenye Slim alibaki, mtume alimuua.
Si ndio?
Achana na huyo bana. Na naona kutoka mwanzo siku hizi jo, ukaeka huko mali unakaa siku hizi jo, mambo yako jo. Mwanza kuwa kichwa ngumu sana wewe.
Ah, mimi nafikiri unadai kuniambia nanona, walai unaniambia nakuwa kichwa ngumu.
Ai, unanona nini na venye umekonda?
Acha hizo mbisa walai.
Acha hizo, kwani maandamano mlikula lunch tear gas?
Mimi nimekusha huko ni 420.
Ah, ipo 20 gani? Wewe mwenyewe hata kwanza hata uvutangi bangi.
Si mimi nakusha huko si lazima uko ati unavuta ngwelo. Uko bora unapita tu ile street. Mimi nakusha unafika area ukiwa high.
Na mbona sikuona kama umefungiwa Quickmart?
Si ndio maana niko high.
Sasa unalia hapo Quickmart uliepa.
Ai. Mimi nakwambia Quickmart. Mimi sikupitia Quickmart lakini unacheki.
Awe ni muoga. Na nilijua tu ulikuwa tu kwa barabara tu umeng'edhia tu mali watu wako pia uko hapo ukisikia tu unatoka kijiko.
Hebu tulia, tulia. Sasa watu wako
Wewe ulienda maandamano ama ulienda kuhesabu watu kwa maandamano?
Quickmart ni maandamano.
Quickmart.
Kwani mnaandamania nini Quickmart?
Ai nini si unga zimepanda.
Ah. Sasa mnaenda kushukisha bei.
Zinashukishwa. Zinashukishwa bei.
Nyinyi mnashukisha yote bana. Ah. Mnashukisha yote.
Lakini ukipatwa, ai, tabaki wewe umejua mahali utajitetea.
Ni kunoma. Wamekataa kushukisha unga, nyinyi mnashukisha bei yote.
Cheki. Ai, wakikataa kushikisha unga tunapanda tunashukisha hizo unga.
Ai, ni kunoma.
Wakikataa kushikisha sukari tunapanda tunashukisha hizo sukari.
Ai, wanafikiria wanatuweza. Hawajui akili ni yetu.
Bana, mayouth lazima waungane.
Walai.
Cheki, alafu dada ni gani manze? Unasikia jo kwanza hata nimekuwa kwa uduyu.
Wewe hadi wewe kuwa udu.
Nimetumia pesa yangu vibaya this time round.
Hadi wacha ziishe, yaani unaweza niambia nimekonda umbisa.
Kwani wewe ukijiangalia umenona, maana nikuletee kioo nini?
Acha hizo doo zako ziishe. Nini? Acha hizo doo zako ziishe, ukamu niombe.
Ah. Ai, sasa pesa yangu itaishaje na niko kazi daily?
Zishaisha. Uko kazi daily lakini watu wako wapi?
Ai, watoto si wako shule. Kwani unataka nitembee na watoto kwa mfuko nini? Ama unataka nikuje na watoto huku kwa kichaka?
Na robot, nimemiss robot.
Cheki sasa sijui tutaduaje. Inafaa leo mazee jo hata tuende tutafute hata watoto wawili watatu hivi, unaona aje?
Sasa su dunge.
Juu mission ya last jo mtume aliharibu.
Sasa this time hakuna
Alafu unaona leo venye fore imetulia pia.
bana.
Kitafuta hata wawili huko nje tukamnao, mimi naona rada inaweza kuwa safi.
Imetulia. Imetulia jo.
Kwanza tukiwa na robot. Robot anaweza tupigia leo kazi venye inadai.
Sasa unaonaje? Sasa wewe unajua mliweka robot. Nikungoje ama twende?
Unataka tuende ama utabaki? No, mimi naona mimi niende one man, wewe ubakie nikamna yeye. Ama cheki. Alafu leo tukiingia job moral, alafu tujaribu tukue serious kidogo.
Moral moral. Leo tupate watu hadi lori mbili.
Sawa? Ndio hata bibi yako Samantha akikuja asiweke lawama.
Bas. Najuanga bibi yangu kumbe unajifanyanga umjui.
Ah, we kuenda.
Unajua wewe saa zingine hadi nafeel na kupiga kibare tu manze.
Ngoja, kama nakupenda mbona hajai kugawia nguvu?
Mimi sidai nguvu.
Unadai?
Mimi nadai do na nadai ile kitu. Mimi nakusho hakuna kitu poa ka ile kitu ya Samantha. Aya.
Kitu gani hiyo?
Hai, unadai niseme nini?
Hata tu usiseme uta.
Wewe.
Utaniambia wali pengine, usiseme saa hii.
Ah, hiyo siwezi sema rada.
Cheki rada ni gani? Sote basi ni round hivi stone kachukue nani robot ni kamna yeye.
Kwani robot pia udosto? Acha hizo.
Kwani mimi nilipewa pesa ya kumkodesha ya nyumba? Mimi nilihesabiwa do yangu, robot haitupoko kwa store.
Enyewe
Mbona robot amekula?
enyewe ni robot.
Ai. Kwani robot bana, robot tulipewa kama kifaa ya kazi. Mimi sikupewa robot atishika wewe robot ni mtoto wako.
Na sasa store. Na store sasa ina hadi watu wawili.
Unasikia store kwanza imegather. Juu itakuwaje? Hiyo store inafuata manze tujaze jaze hiyo store.
Sawa, usichangamkie robot. Mimi na medi tu. Wazi.
Cheki nisikupate umetoka hapa.
Ah, mimi sitoki.
Shughuli ya dakika 5 nikamna yeye, sawa?
Labda mtume atokee.
Akitokea leo hata pia usiepe. Ng'ang'ana na yeye, kwani pia utashinda tu umeogopa mtume.
Cheki. Wewe enda, ukinipata ni sawa. Ukinipata nimeenda, pigia mtume.
Ai, lazima nikupate.
Wazi.
Acha nikam.
Na usikae bana.
Ai, siwezi kaza. Unajua ni do tunataka.
Ah, unajua unaweza enda hivyo tena uende udinye ule demu yako ule chizi. Cheki.
Na umekazana na story ya huyo chizi.
Ni demu wako. Wewe unarukaje demu wako?
Inafaa siku moja tuweke meeting chini na mtume. Tumuulize huyo chizi after kumchukua alimpeleka wapi? Ama mtume anaweza kuwa alimgeuza wife yake.
Na pia mtume jo.
Unajua pia mtume akae mtu mfine.
Mtume nakwambia kwanza anakaaje ki Alejandro kile mzae. Hii.
Ai nini? Ai inafaa sasa mzee akitokea next. Ai nini tunakaza na yeye. Wewe unaona tuwezi mgonga.
Kiudio na Alejandro.
Ai nini inafaa unashika shingo mimi nashika mguu. Huyo mtume tunamuua.
Wazi, wewe kimbia, kimbia kama na roboko.
Nini leo? Leo hakuna kuguaya.
Si akamu.
Sawa, acha nikamna robot.
Wazi.
Tuingie shughuli, si ndio?
Lakini akikamikiwa solo mimi nimelost.
Ah, sasa alafu nirudishe robot store.
Suka mnaye teke teke basi, hadi uko ushawahi.
Ah, hata nikam basi Alusa.
Teke mbio.
Na wache ujinga uko nayo Alusa bana.
Sasa hadi nifanye nikipakizi mamawe.
Sawa.
Hii nayo haiwezi piga msee. Wewe utaenda. Hapa mamawe ni msmataje? 7-7 kesho. Kesho ni wa saba wa saba kesho. Madimanga madimanga. Wale watu wametuzoea. Dogo dogo tu.
Ai robot tuende, tuende. Usikuwe na wasiwasi. Mimi nakwambia ukiwa na mimi rada ni safi robot. We Alusa.
Umefikaje mbio?
Ah, iko ulikuwa unataka tufike na reverse nini?
Ai, kwani pia ulipewa manguvuni?
Ai, si ndio robot mimi nimekwambia nakuja na robot, ndio nimemtoa store.
Mo roboko. Hebu hadi kwanza nisimame nigote roboko.
Robot mwenyewe ndio nimekwambia nimekuletea robot leo.
Roboko.
Cheki alafu unachoraje? Sasa unajua hii ni mashini, mashini ishafika basi.
Sasa rada.
Ai, rada si ni shughuli tujue venye tunapiga shughuli.
Sasa shida robot abongangi manze.
Ah, itabaki tuongee na madam jo basi hata ampatie ujanja venye hata tukiongea nasikia, si ndio?
Labda anasikia lakini hawezi tubongesha.
Anasikia lakini sasa unajua hizi piga riba na sisi.
Ama ni earphones ya binti Kiza.
Hapana.
Unaweza pata ni earphones.
Sasa unajua Madam Samantha ndiye alifanya hii maneno lakini sasa
Unaweza hadi si binti Kiza, unaweza pata ni earphones ya Samantha. Unaweza pata venye tunaongea, Samantha anasikia.
Unaona akiongea hivi? Si uongo. Na hii robot lazima tuipigishe kazi leo. Wewe ama unaonaje?
Wewe roboko leo lazima upige shughuli.
Manze unajua leo tunadai do.
Pake, cheki.
Alafu ambapo rada unachoraje tuingie na area gani?
Hebu tungoje. Kwanza leo watu wameenda chuo.
Ah, leo watoto hayuko chuo.
Leo hajaenda.
Si kesho kuna maandamano sasa sidhani kama leo ameenda. Cheki tunafanya aje Alusa? Chora, chora mpango manze venye sasa tutapata dondo.
Unajua mimi napiga hesabu gani?
Hii robot umeniambia niende store nimeiendea.
Mimi napiga hesabu ya. Sasa unajua hii hesabu yangu sioni kama tutaweka madam kwa dili. Juu unajua aje?
Cheki, si uongo, leo tuko uduo na tunataka do.
Juu unajua ni aje? Mimi nilikuwa nadai aje? Tukiingia tu hivi na roboko tunadai tu hijack ki school bus kimoja. Hiyo si imetutosha.
Ndio.
Hiyo kitambo ifike hadi kesho. Uko sure mparo anaweza kubali mtoto wake adozi nje ni?
Si ndio? Alafu Samantha akileta hizo kelele zake.
Si tulishachukua do.
Ai, tunamuonesha hata tuko na watoto wawili hapo ya kumfunga macho, si ndio?
Bas, si ndio? Na anatuzoea, anakula kulaje mali yote.
Ai, wewe Samantha pia this time round lazima tukue wajanja. Anakula tu rahisi.
Ya kwende. Cheki.
Ai. Rada ni gani?
Changamke nini? Tumedit kule kwanza ama unaonaje?
Unaonaje tuchangamuke? Eh, na unaonaje kesho tukiingia na robot maandamano?
Ah, tudai oya, hatudai tuharibu kazi ya Samantha.
Ah, achana na Samantha.
Acha hizo.
Kila saa Samantha, tukiweka Samantha mbele nakwambia tutakufa maskini.
Zi. Unaona hii ya lori, hii ya school bus.
Nimekwambia sasa nataka pia sisi tufungue kampuni yetu.
Bas.
Kwani tutafanya tutaishi tumeandikwa kazi na Samantha.
Hebu imagine tufungue kampuni yetu tukose robot.
Robot ndo huyu.
Twende tumpoteze kwa maandamano. Unajua maandamano naangalianga frontline na backbencher.
Ah.
Unajua naangalianga frontline na backbencher. Na tujui robot atakuwa wapi.
Ai, robot huyu tunamweka hapo mbele mbele, hiyo masaa ya kuteremsha maunga askari hedi anaanza.
Kwanza huyu anaweza zibeba. Huyu hadi hatuhitaji lori.
Ai, si ndio?
Tukujaza tu tukienda.
Alafu tunapiga ule kadere wetu. Sasa unasikia anateremsha sisi wa kubeba tukiload, eh?
Ai, ai, ai.
Unaonaje?
Kwanza naona ngati kuna kwa na magari zingine zinakaa tuktuk pale Quickmart.
Eh, sijakupea riba. Wacha nikupe riba. Kuna best yangu fulani.
Dada.
Eh, nakwambia kutoka ile maandamano ya kwanza iishe.
Yaani hiyo ile yenye watu waligenya genya ile.
Hii ya marudio hii ya 25. Eh, arifu yangu jo ni kama ameanza
Kumbuli.
kuachilia.
Sasa nikaa pia tusiende.
Sasa sijui ni juu ya kuguzaguza vitu za watu huko town ama unaonaje? Ama unalia kesho maandamano haya hakuna bana. Sisi mimi nakwambia hata sisi tukienda huko tukiguza kitu ya mtu hatuwezi chizi.
Acha hizo.
Ai, si tuko na Samantha, kwani umesahau?
Wewe kuchizi na Samantha hapatikani.
Ai, usikuwe muoga bana.
Oh, ni Samantha amefanya huyu jamaa wetu Robocop anakaa chizi chizi.
Ai, huyu jamaa wetu mimi nakwambia amefanywa hivi juu ya kazi. Si pia unaelewa kazi lazima apige. Cheki rada ni gani? Hebu chora venye tunataka tuingie grao sasa.
Sasa juu mashule leo hakuna school bus.
Mimi naona aje? Tuingie hizi vijiji.
Na unajua vijiji ni noma. Umesahau Kenya Ruto anafanyiwa sasa hii hadi Ruto anapigwa kiatu.
Achana na Ruto. Ruto nini? Cheki. Mimi naona tuingie kwa hizo vijiji hizo zenye Ruto hataki.
Ombisa. Bora ukuwe frontline sina shida.
Ai, mimi nakwanga frontline always. Wadhani mimi ni kama wewe, kazi ni kuingiza ingiza mkia.
Ushasema. Ai, si mimi nimekwambia ukiwa frontline mimi niko.
Ah. Cheki.
Tulia.
Dada ni gani?
Twende.
Tuende.
Hebu ngoja kwanza.
Kwani tena umeingiza mkia?
Hebu tunaenda kwa kijiji gani?
Cheki, mimi najua kijiji yenye tunaenda. Na hiyo kijiji mimi nakwambia tuwezi kosa watoto, wazazi wao wamelalisha mbaya. Kwanza unasikia this time round inafuata tunapata watoto hata kama ni wa kike.
Bana. Ai, wewe mimi sikuoni vizuri na watoto wa kike wewe.
Ah, bana.
Wewe
Watoto wa kike ni madok shinda watoto wa kiume bana.
zi.
Ai.
Utauzia nani ikusi? Acha hizo, unapiganga hesabu gani?
Ah, wewe sasa umeanza kufikiria kaa fala.
Ohero nyithinde Maria mama ohero
Wewe umeanza kufikiria kaa fala.
Unasikia sauti?
nyithinde.
Ombisa.
Ohero nyithinde Maria mama
Ai, robot.
Ombisa.
Robot.
ohero nyithinde.
Ombisa.
Alusa.
Vijana,
Ala.
ni mara ngapi nimewaonya kuhusu hii biashara?
Alusa.
Ombisa. Nini? Siko na robot.
Ai, leo tuko na robot. Leo pia neti itakuwa ya
Nini?
Ni mara ngapi
gwaya hapa sana leo.
Ai.
nimewaonya kuhusu hii biashara?
Umza anatuambia nini?
Ai, mzee anatuambia nini? Ai, robot.
Robot.
Ai, tunakutambua.
Vijana,
Tulikuachiwa.
msije mkacheza na kazi ya Mungu.
Ai, nani anacheza na kazi ya Mungu? Sisi ama huyu?
Huyu anacheza na kazi.
Robot, fanya kazi yako bana. Robot.
Robot.
Ai, robot, usikubali.
Robot.
Robot bana.
Robot.
Ai, mpige kidevu robot. Eh, alusa.
Robot.
Dada.
Robot.
Eh.
Robot.
Eh.
Mna bahati mmeondoka. Nafaa nimsaidie kijana huyu, mmemtumia sana. Ohero nyithinde Maria mama ohero nyithinde. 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 Ohero Nyithinde Maria mama ohero wa nyithinde. Ohero wa nyithinde Maria mama ohero wa nyithinde. Ochango wa nyithinde Maria mama ochango wa nyithinde. Ohero wa nyithinde Maria mama ohero wa nyithinde. Ochango wa nyithinde Maria mama ochango wa nyithinde. Ohero wa nyithinde Maria mama ohero wa nyithinde. Zalive mama zalive. Zalive Maria zalive mama wa zalive mama zalive. Zalive Maria zalive mama wa zalive mama zalive. Zalive Maria zalive mama wa zalive mama zalive. Zalive Maria zalive maler koro kalo maler maler koro kalo maler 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 koro kalo maler malaika koro kalo maler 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 koro kalo maler maler koro kalo maler maler malaika koro kalo. Amin. Thank you. Awinji Jehova, iwacho nang'o? Awinji. Awinji Jehova. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Mama wa. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Mama wa. Ave, Ave. Amen. Kijana, nyanyuka, nyanyuka tu.
Mchungaji.
Naam, naam kijana.
Mchungaji, huku ni wapi?
Uko vipi?
Huku ni wapi mchungaji?
Unajielewa sasa?
Hapa ni wapi mchungaji?
Usiwe na wasiwasi kijana.
Si wewe ndio uliniponya macho?
Usiwe na wasiwasi kijana.
Kwa nini imefanyika?
Umepitia changamoto mno.
Huku ni wapi hata si
Umepitia changamoto mno.
Mungu.
Ulikuwa umefungwa na nguvu za giza kijana. Na sasa hivi unafaa umshukuru Mungu kwa sababu ameweza kukusaidia, umeweza kuokolewa tena kijana. Nataka uzidi kumshukuru Mungu, uzidi kumtukuza Mungu, kwa sababu bila yeye kijana haungesaidika hata kidogo.
Na nilikuwa kwa kina nani? Nilikuwa wapi? Sielewi hata. Sielewi.
Ulikuwa umefungwa na mchawi mkubwa aitwaye Samantha. Amina. Jehova, wingi, awinji Jehova.
Wewe ndio uliniokoa nikaona.
Naam, naam, naam kijana. Naam. Naam.
Mungu akubariki. Mimi hata sijielewi sasa.
Usiwe na wasiwasi kijana.
Mimi sijielewi. Sijielewi kusema ukweli.
Malaika wa Mungu wamekuzingira katika damu la Yesu Kristo, na wako nawe kila mahali unapokanyaga kuanzia sasa kijana. Na usichelewe kwenda kanisani Jumapili kijana. Ndakuwa na kuangalia kila mahali unapotembea, kwa sababu maisha yako iko hatarini. Hata sasa sijui watakufanya vipi baada ya hapo, lakini Naomba Mwenyezi Mungu aweze kushikilia, usije ukapitia mambo magumu kama haya.
Kweli kweli. Naniombea zaidi.
Naam, awinji sa awinji. Kijana, naomba tuelekee hivi kijana,
Sawa mchungaji. Lakini mashetani nataka tu wasinitafute tena.
na kuelekeza kila kitu, usiwe na wasiwasi, hata kupata kamwe katika jina la Yesu.
Wasinitafute. Lakini nimechoka na hii maisha.
Amen.
Nimechoka nayo. Mungu tu ani
Kijana, acha tuombe kabla tuondoke.
nashukuru.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Samehe Baba.
Amen.
Utuokoe.
Shukrani Mungu Baba kwa siku ya leo uliotujalia. Ni wengi waliotamani kuona siku ya leo, lakini kwa hiari yako tumeweza kuona siku ya leo na tunasema ni asante.
Wajaona ukweli.
Mungu Baba, umetulinda vyema, umetutunza vyema na bado tunaomba uzidi kuwa nasi. Weza kuwa na kijana huyu ndugu yako, weza kuwa na huyu kijana Mungu wangu, weza kumsaidia. Tulimuokoa katika ile hali ya kuwa kipofu, sasa hivi amegeuzwa robot. Mungu Baba, tumeweza kumsaidia, weza kumshikilia, weza kumwondolea mio roho zote za kishetani zinazomfunga. Nakemea kila aina ya giza, pepo mbaya, nguvu zote za giza na kukemea katika jina la Yesu. Kidari nyingi Yesu, kidari nyingi Yesu. Kijana, sasa uko huru. Sema amina, amina,
Amen. Amina.
amen.
Amen. Naomba Mungu anilinde tu. Sitaki mambo na watu tena.
Usiwe na wasiwasi kijana,